Rais anayemaliza muda wake Donald Trump ameendelea kushika vichwa vya habari duniani kote mara baada ya wafuasi wake kuendelea kuleta fujo katika jengo la bunge nchini humo na kupelekea hali ya dharura kutangazwa katika jimbo la Washington. Mamia ya wafuasi wa Trump walivamia jengo hilo wakisema nia yao ni kuzuia wizi wa kura uliopelekea Rais Trump kushindwa uchaguzi mkuu na Joe Biden anayesubiri kuapishwa. Uvamizi huo ulipelekea askari wanaolinda jengo hilo kutumia silaha kuwatawanya, ambapo mwanamke mmoja ameripotiwa kuuawa kwa risasi. Na hata hivyo, askari hao walizidiwa nguvu na kupelekea kikosi cha ulinzi wa jeshi la taifa National Guard, FBI na Secret Service kuingia kati kutuliza vurugu hizo. Mabunge ya Congress na Senate yalikuwa yakikutana kuthibitisha kura za wajumbe, ikiwa ni utaratibu wa kikatiba kabla ya kuapishwa kwa rais hapo Januari 20. Trump pamoja na wafuasi wake na baadhi ya wabunge wa chama cha Republican wanaendelea kupinga zoezi hilo linaloendelea. Sasa kumekuwa na ukosoaji mwingi ambao viongozi kupitia nchi mbalimbali wametoa sauti zao wakikemea kile kitu ambacho kinaendelea kule Marekani. Lakini sio hivyo tu, hata baadhi ya watu mashuhuri mbalimbali duniani na wao wameelekeza jicho kwa kile ambacho kinaendelea na matukio ambayo yanafanywa na wafuasi wake Donald Trump. Tunafahamu kwamba Rais Donald Trump ameshindwa uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa mwaka 2020, huku mpinzani wake Joe Biden akiongoza uchaguzi huo na kupelekea swala la kutangazwa kama mshindi ikiwa anasubiri kuapishwa mnamo Januari 20. Sasa kupitia Twitter, viongozi wa mataifa mbalimbali wamekemea vurugu zilizofanywa na wafuasi wa Rais Trump katika jengo la bunge nchini humo na kupelekea shughuli za bunge za Congress kuhakiki kura za wajumbe ili kuadhimisha Joe Biden kama rais wa kusimamishwa. Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kupitia Twitter amesema kilichotokea ni fedheha, kwani Marekani imesimamia demokrasia duniani kote na kusema wakati sasa kuwa na amani na wakati wa mabadiliko ya uongozi. Lakini pia kutokea Ujerumani, waziri wa mambo ya nchi wa Ujerumani Heiko Maas amesema maadui wa demokrasia watakuwa wanashangilia kinachoendelea Marekani na kumtaka Rais Donald Trump akubali matakwa ya wapiga kura. Lakini pia Australia, waziri mkuu wa Australia Scott Morrison amefananisha kilichotokea Washington ni tukio la kuogofya na kusisitiza makabidhiano ya madaraka yao ya amani. Lakini pia Hispania, waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez kupitia Twitter amesema anafuatilia kinachoendelea Marekani kwa wasiwasi na kusisitiza naamini katika demokrasia ya nchi hiyo. Lakini pia waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Canada naye Francisco Philippe amesema Canada imeshitushwa na hali ya Washington na kusisitiza makabidhiano ya madaraka yawe ya amani. Sasa kupitia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Rais Donald Trump amekuwa ni miongoni mwa viongozi nguli wa kutumia ama viongozi ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi sana kwenye kutwiti, lakini sio kutwiti tu, pamoja na kuhakikisha kwamba wanakuwa active na kujibu mashambulizi ambayo yanakuwa yanatokea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mtandao wa Twitter, Facebook pamoja na Google zimemfungia kwa muda rais wa Marekani Donald Trump kufuatia video iliyomuonesha akiwasifu wafuasi wake waliovamia jengo la bunge katika jengo la Capitol Hill kupitia kupinga kupitishwa kwa Joe Biden kama rais mpya wa Marekani. Wakati Twitter kimzuia Rais Trump kwa masaa 12, Facebook imemzuia kuposti kitu chochote kwa masaa 24, na kwa upande wa Google imezuia video hiyo kuwepo YouTube na kutoa onyo kwa yoyote atakayeweka kwenye mtandao huo. Sasa bado Rais Donald Trump hali inazidi kuwa tete na pengine muda wake ambao umebaki siku chache kwa ajili ya kuvuliwa rasmi, kuondolewa pale White House kule nchini Uingereza, nchini Marekani, ukaishia vibaya kwa sababu ameonekana vitendo vingi vya uvunjwaji wa amani vimekuwa vikiendelea nchini Marekani, yale ambayo pengine inapelekea watu wengi kupaza sauti zao kukemea kile ambacho wafuasi wa Rais Donald Trump wamekuwa wakifanya. Na taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwa kasi kabisa ni kwamba watu wanne wamefariki dunia nchini Marekani kufuatia fujo hizo zilizotokea baada ya wafuasi wa Rais Donald Trump kuvamia bunge. Lakini pia waliofariki ni mwanamke mmoja ambaye alipigwa risasi pamoja na wenzake watatu. Polisi wamethibitishwa na kusema pia wamekamata zaidi ya watu 50 kutokana na fujo hizo. Rais Donald Trump alilazimika kuwatuliza wafuasi wake walioandamana na kuwataka warejee majumbani mwao, lakini ujumbe huo wa video alikazia kuwa uchaguzi ulitawaliwa na wizi.
Sasa kupitia mtandao wa Instagram kuna baadhi ya mastaa kutokea nchini Marekani ambao wao wamepaza sauti na kufananisha kwamba kile ambacho kinaendelea kule Marekani ni kitendo ambacho pia kimegusishwa na ubaguzi wa rangi, kwa sababu wale wafuasi wa Donald Trump wengi wao ni watu weupe, na tunafahamu kwamba siku za nyuma Marekani iliingiliwa na vurugu kubwa kabisa ya Black Lives Matters, ambapo watu weusi, watu wenye asili ya uweusi walikuwa wakikemea vitendo vya mauaji, vitendo vya udhalilishaji, vitendo vya ubaguzi wa rangi ambavyo watu weusi wamekuwa wakipitia kule nchini Marekani. Lakini sasa kwa hichi ambacho kinaendelea, wafuasi wa Donald Trump ambao wengi wao wameonekana kuwa ni watu weupe kwa maana ya wazungu, hakuna mpaka sasa hatua zinazochukuliwa ni tofauti na zile ambazo walikuwa wanafanyiwa wale wafuasi ama wale waandamanaji weusi. Kwa hiyo watu wengi wamefananisha pia kwamba je, kama ingekuwa ndio watu weusi wanaandamana ni nini kingetokea za sasa hivi? Inawezekana pengine maafa ya watu kuuawa ama watu kushikwa na mamlaka za serikali kule nchini Marekani ingekuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na sasa hivi ambako inaonyesha kabisa kwamba ulinzi ama watu ambao wanatuliza waandamanaji hawa wamekuwa wakitumia nguvu kidogo kulingana na wale ambao wanapinga waandamanaji watu weusi. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vingi vinaendelea kutokea kule nchini Marekani. Kazi yangu kubwa ni kukuletea kila kinachoendelea kutokea ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa Chombo, unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu, natumia I am Chombo. Ni follow tuweze kuwa marafiki wa kudumu. Shout out kwa CRDB Bank, wao ndo wananipa nguvu kubwa ya mimi kuwa nawe mpaka time hii hapa kupitia Zamaradi TV. Don't go nowhere.